Neema mdogo wangu, kuna jambo moja linalotesa sana moyo wangu, na kwa kipindi kirefu nimejaribu kulisahau, lakini naona ndo kwanza linanielemea. Mama yetu kabla hajafariki alinisihi nisimuoe Karunde.
Kwa nini?
Inasemekana familia yake na Karunde ni washirikina. Isitoshe walishaifanyia ubaya familia yetu. Lakini mimi nampenda sana Karunde, na wewe unalifahamu hilo mdogo wangu. Hilo ndio swala ambalo linaniumiza kichwa na kuutesa moyo wangu.
Habari yangu haikuhusu. Hapo sikiliza we dada. Naomba ukae mbali na kaka yangu.
Karunde, ina maana siku hizi umeolewa?
Kwani ulikuwa hujui? Basi ndio ujue.
Karunde, nimeshakwambia mara ngapi juu ya Malebo kama hakupendi. Lakini hata unielewe mpenzi wangu. Hivi kwa nini unakuwa hivi?
Juma, sasa kama umeshajua kila kitu, mimi nikwambia nini sasa tena hapo?
So rahisi sana binti kumwambia mwanaume anakupenda.
Niache kama nilivyo.
Lakini moyo wangu ndio unanisukuma hivyo. Malebo, nakupenda.
Juma, kuhusu hatima ya maisha yangu mimi ipo mikononi mwangu kwa sasa. Hivyo sitaki mtu mwingine yote aingilie.
Kumuua. Tuna mali nyingi. Si kweli?
Kweli? Na mali nyingi.
Kuna nyama. Kuna nywele zake tu zile pale kucha. Umeona? Vitu vingi sana kwake.
Sawa.
Ni hela. Kwa bora tumuiche.
Basi mimi kwa zangu shamba hivi. Nimechelewa kidogo leo. Naelekea zangu nyumbani. Tunaona baada ya kwenye kijiwe cha kahawa.
Oh, sasa hebu siku kwanza kaka. Hivi vipi kuhusiana nawe na Karunde?
Kaka. Hivyo vitu achana navyo bwana.
Haya bwana, sisi tunaendelea kutunzia mali yako.
Machachari wewe.